E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael. Tunafahamu ana ujauzito. Sasa kuna video zake hapa ambazo kila siku Elizabeth Michael anaziposti kwenye akaunti yake ya Snapchat na kwenye Instagram pia. Sasa kuna hii video bwana, hapa Elizabeth Michael anamwambia kwamba anakula sana. Anakula sana, yani toka amepata ujauzito anakula sana. Elizabeth Michael akawa anasema ni kwa sababu tuko wawili ndio maana mnaona portion ya kula imeongezeka. Ila Mange Kimambi anasema hizi ni mimba za plastiki. Yani hapa hakuna mimba bali ni pesa wameshalipwa hawa ili kuwapoteza Watanzania wasiongee kuhusu mambo ya uchaguzi na mambo mengine.
Ni amani.
Mama K anakula huyu.
Kula ni kwa wingi.
Mtu anapenda kula kama kitu gani?
Tuko wawili.
Sawa, mwambie mwenzako apunguze spidi.
Kwa serious. Ndo mle kama siafu. Mle kama siafu.
Mwambie mwenzako apunguze spidi.
Ni amani.
Mama K anakula huyu.
Kula ni kwa wingi.
Mtu anapenda kula kama kitu gani?
Tuko wawili.
Sawa, mwambie mwenzako apunguze spidi.
Kwa serious. Ndo mle kama siafu. Mle kama siafu.
Mwambie mwenzako apunguze spidi.
Sasa Elizabeth Michael yeye anaendelea tu kupost, lakini kwenye comment section hapa ndo mtacheka. Baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa, huyu akaja akasema katoto endelea kukaa huko huko tumboni kwa sababu huku duniani point ni ile ile, no reform no election. Kwa sababu kwamba msijielezee sana kwenye comment, comment ni moja tu, no election no reform no election. Huyu akaja akasema tutoleni mimba zenu za plastic hapa, no reform no election. Kwa sababu kwamba happy birthday to me, no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba wewe na huyo ulianaye tumboni wote ni no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba du, mimba za mchongo hizo tunaijua hiyo, no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba wewe ndo Mange Kimambi kasema umebeba mimba ya plastiki, no reform no election. Mimba za plastic tumeshazijua, no election no reform. Kwa sababu kwamba du, wajinga nyie, tumechoshwa na mambo yenu. Anasema no reform no election. Mimba ina matege, muongo huyo. Kwa sababu kwamba hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. Hatukubali, msitoe kwenye reli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba no likes no comment, kwamba no likes no comments no too much posts. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nimechoka tayari jamani na hizi no election no reform. Huyu akaja akasema kwamba wale wale no election no reform. Hivi ni no reform no election. Sasa watu hapo wanachanganya, yaani mtu anaandika tu kwa vyovyote. Mwingine anasema no election no reform, mwingine anasema kwamba no reform no election. Haya bwana, lakini kauli ni no reform no election, ndio hivyo kauli ya Chadema. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mtovu hana hata kwamba hata mtovu haina. So hapa anasema kwamba mimba hata kitovu Elizabeth Michael hana mimba gani hiyo? So watu wanahisi ni kile ambacho Mange Kimambi alikisema cha mimba ya plastiki.